Kumtumikia, maana ameniita, ameniokoa kutokana na mauti, akanisaidia, akanifikisha mahali ambapo amenifikisha wakati huu. Kwa hakika nimeona mkono wake, nimeona neema yake, nimeona akitenda katika maisha yangu. Na ambalo nitaweza kusema ni ya kuwa Mungu wetu ni mwaminifu wakati wote. Yeye ni mwaminifu, haijalishi mahali ambapo uko, haijalishi mahali ambapo umetoka, lakini kwa kila hali na kila mahali yeye ni Mungu na bado anatamalaki. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. So I'm the speaker of today and I bless the Lord for this privilege and the honor. I feel humbled. Ninasema ni asante kwa kuwa amenionekania na akaniwezesha kufika mahali hapa na hata kukubalika katika madhabahu haya. Ninashukuru Bwana Bishop na our Reverend Mom. Ninasema ni asante kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So our word of today nilikuwa nataka tuweze kuongelelea kuhusu a call of purpose. We are called for purpose. We are called for purpose. Tunavyojua sisi wote tuliweza kuumbwa na kila mmoja wetu tumeitwa kwa makusudi fulani katika maisha na katika huduma hii ya kueneza kazi nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ambayo Yesu aliyoweza kuanzisha, tumeitwa ili tuweze kuipeleka mbele na kuweza kuifulfill. Bwana Yesu asifiwe. So we are all called for a purpose. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wewe ni mdogo ama wewe ni mkubwa, haijalishi ambako umetoka, haijalishi familia yenu mnakaa namna gani, lakini kwa yule Mungu ambaye aliyeweza kukuumba na akakuita, alikuita kwa purpose fulani, kwa makusudi fulani katika kueneza kazi yake nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyoelewa ya kuwa kazi ni mingi katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Na tunavyojua katika nyumba ya Bwana kuna kazi aina mingi mingi. Katika nyumba hii, unajua Biblia inatuambia katika kitabu cha 2 Timothy chapter 2 verses 20, kuna yani katika nyumba kubwa kuna vito vya aina mingi, kuna vito vya dhahabu, kuna vito vya matope, kuna vito vya mbao, kuna vito aina mingi, hadi vya mawe vipo, lakini kila kito kina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi weza, okay, like ni kama venye huwezi chukua kichungi ama huwezi chukua a dustbin uende utekee nayo maji. Bwana Yesu asifiwe. So kuna ile kito ambayo ni specifically chosen for that job. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kazi ambayo Mungu amekuitia, kila mmoja wetu kuna ile kazi specific katika kanisa ama katika huduma ya huku nje. Si lazima katika kanisa peke yake. Kuhudumu peke yake sio katika, yani sio kuhubiri peke yake. Kuhudumu sio kukuja kuimba peke yake. Kuhudumu ni aina mingi. Unaweza enda pale nje, unaweza enda umsaidie mtu, bado ni kuhudumu, bado ni kuendeleza kazi nzuri ambayo Mungu aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. So ile kazi ambayo Mungu alikuitia katika maisha ni aina mingi mingi. So unaweza pata kuna wale walioitwa kama financiers, kuna wale ambao waliitwa kama wahubiri, kuna wale ambao waliitwa kama waimbaji, kuna wale walioitwa kama wa ku-encourage wale wengine katika safari hii. Maana tunaelewa changamoto ni mingi katika safari ya wokovu na katika huduma bado changamoto ziko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wale ambao Mungu ameita wa ku-encourage wale wengine, kuwatia nguvu na kuwatia moyo ili waendeleze kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we together? So ninashukuru Mungu kwa fursa hii mara ya pili. Na reading yetu ya kwanza nilikuwa nataka tuweze kuangalia katika kitabu cha Joel 2:28 to 29, ambavyo tumetoka kuambiwa pale hivi katika kitabu cha Timotheo wa pili verses 2 and 20, ya kuwa katika kazi ya Bwana, katika nyumba kubwa kuna vitu aina mingi. So tumeweza kuitwa na tumechaguliwa kwa purpose tofauti tofauti. And now the Bible tells us in the book of Joel chapter 2 verses 28, and afterwards I will pour out my spirit on all people, and your sons and daughters will prophesy, your old men will dream dreams, young men will see visions. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia katika kitabu hiki, haijasema ati ni wazee peke yake ambao wanafaa kufanya huduma. Haijasema ati ni kina mama peke yake ambao wanaweza fanya kazi ya Mungu. Haijasema ati ni vijana peke yake ambao wanaweza fanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu, ule mdogo, ule ambaye ni kijana, ule ambaye ni mzee na ule ambaye ni mzee zaidi, kila mtu ameitwa kwa kusudi fulani katika kuendeleza kazi nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So we all have a purpose. Biblia inatuambia ya kuwa young men will see visions and old men will dream Our young men will see vision. Our sons and daughters will prophesy. Wakati ambapo Bwana atatumwagia Roho wake Mtakatifu katika vijana, katika wazee, katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo aina mingi mingi. This is how revival starts. Atakuja kumwaga Roho wake katika kanisa na atawachilia neema na gifts aina tofauti tofauti katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika gifts hizo kuna zile gifts ambazo ni za kupeana. Kuna wale ambao unapatanga kuna wale ambao ni kind. Bwana Yesu asifiwe. But kindness is one of the fruits of the Holy Spirit. Hallelujah. So kuna wale ambao unapata yani wanaguzwa, wanakuwa na a compassionate heart ya kwamba hawezi achilia kuona mwingine akiumia mahali, lazima amshike mkono na afanye jambo lolote lile ili aweze kuendeleza kazi ya Mungu. Maana Biblia inatuambia ya kuwa we are all surrounded by a cloud of many witnesses. Bwana Yesu asifiwe. So being surrounded by a cloud of many witnesses ni ya kuwa tumezungukwa na watu aina mingi, na tumezungukwa na watu ambao wanatutazamia sisi, watu ambao wanataka kusoma na sisi, watu ambao wanataka kuangalia tunafanya kazi namna gani, tunaishi namna gani katika kazi ya kuendeleza huduma ama katika maisha haya. Kuna wale watu ambao wanasoma na sisi, ambavyo unavyoongea kuna yule mtu ambaye anasoma na wewe, ambavyo unatembea kuna yule mtu ambaye anasoma na wewe, unavyofanya kazi yako kuna yule mtu ambaye anasoma na wewe, kutokana na zile steps ambazo unakanyaga katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. So we are all called for a purpose. How you live, how you work, venye unafanya kitu yoyote, ambavyo unaongea na watu wengine, how you just ambavyo yani how you just communicate to other people. Bwana Yesu asifiwe. So kulingana na ambavyo unaweza kuongea na kulingana na njia ambazo unatembea zinaweza kuonyesha ya kuwa huyu anatembea na Mungu na anafanya makusudi ya nani? Ya Mungu. So unapatanga like the moment you come across anyone, unajua wakati mwingine some things happen in life, unapatanga tu like they don't just happen. Some things happen for a reason and for a purpose. Wakati mwingine unapatananga tu na mtu kwa barabara, unavyojiulize Mungu, kwa sababu umefanya nipatane na huyu, ni kusudi gani hilo ambalo ulikuwa unataka nitimize katika maisha ya huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. So anyone you come across in life, we all have a purpose to fulfill, maybe in the life of that one person. Yule mtu ambaye umepatana naye katika maisha, kuna lile kusudi ambalo Mungu alifanya muweze kukutana kwa sababu ya kusudi hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza patana na kijana pengine yani yule kijana pengine yani maisha anayoishi si maisha ya kumtukuza Mungu, lakini pengine Mungu anataka kukutumia wewe ili uweze kumbadilisha. Lakini uwe makini zaidi kama kijana, usikubali wewe kubadilishwa. Wewe muombe Mungu aweze kukusaidia kubadilisha maisha ya wale ambayo unapatana nao katika safari hii. Bwana Yesu asifiwe. Challenges ni mingi katika maisha, temptations ziko, lakini ukisimama na jina la Yesu Kristo, lakini ukisimama katika maombi, lakini ukilisoma neno la Mungu wakati wote, usiku, mchana na jioni, Mungu ni muweza yote. Mungu wetu ni mwaminifu, atakulinda na atakusaidia kufanya makusudi yake kwa zile njia ambazo alizokusudia yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, for us the Bible says that we make plans, but the Lord himself, he is the one who guides our footsteps. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zetu ni kufanya plans, lakini Mungu ndiye anayeongoza miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo unakanyaga, Mungu ndiye anayekuongoza. Watu ambao unapatana nao katika maisha, Mungu ndiye anayekuongoza kwa sababu ya kusudi fulani katika maisha ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma. So, in the book of Joel, that chapter 2 and verse 28, inasema after the Holy Spirit falls on us. That is after the Holy Spirit has fallen on us. Na ndio maana tunashukuru Mungu kwa kuwa tulianza na kufunzwa kuhusu kazi za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your old men will dream dreams. Your young men will see visions. So hata katika familia zetu kuna yale makusudi ambayo Mungu amekuweka pale specifically because of it. You did not just, yani hukutokeleza tu katika ile familia tu hivyo. Kuna ile purpose na kuna lile Kusudi ambalo ukimsikiliza Mungu ama ambalo ukimfuata huyu Mungu atakuelekeza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unaweza pata yani mtoto ni mdogo, lakini kuna zile vitu ambazo atafanya katika familia upate yenyewe kwa kweli Mungu anatembea na mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata mtoto ni mdogo, yes, lakini anabadilisha maisha ya mzazi. Unapata anabadilisha maisha ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Unapata anaguza na hata maisha ya familia. Unajua unapatanga mtoto amezaliwa katika familia lakini hawayuko huko. Unajua kuna zile familia unapatanga yani watu ni wachoyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huwa anasababisha mtoto mmoja anazaliwa mahali pale. So unapatanga ule mtoto anabadilisha ile jamii kwa kuwa atakuwa na ile roho ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi ni mdogo kiasi gani, lakini Mungu anaweza tumia yule mtoto aonyeshe ukarimu ni kitu cha maana katika familia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So unaweza pata ule mtoto ni mdogo, lakini mzazi anakuja, yani unaweza enda maybe kuomba kitu kama maji hivi, pengine yule mama ama yule mzee yani akunyima ama afanye kitu yoyote, lakini ule mtoto pengine anaweza kufuata akuletee kenye ulikuwa unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ama hata aseme kenye ulikuwa unatafuta iko. Bwana Yesu asifiwe. So unajua sasa kama mzazi huwezi nyimana tena. Au nimedanganya? So ati nimekuja nimekwambia maybe nisaidie kitu kama maji, uniambie hakuna. Yani as in mtoto aseme iko. Wewe unaweza ninyima? Ashasema iko, si ndio? So hata kama yule mtoto ni mdogo, as time goes on by, ataweza kuonyesha ile familia na kuiongoza kwa kufanya ukarimu uweze kuweko katika familia ile. Bwana Yesu asifiwe. So and maybe I just give a hint of a bit of myself kidogo. Kitambo kidogo, my dad used to be a drunkard. Na pia alikuwa anatumia mafuaka, yani fegi, unaona. So ilifikia mahali nikaona tu like hapana. So it had to take me to submit to God. Yani ilifanya nika feel like haifai kuwa hivi. Lazima nifanye kitu ili maisha yetu iweze kubadilika, ili maisha ya babangu iweze kufanya nini? Kubadilika. Alikuwa analewa na siwezi danganya. So the Lord led me to praying for him. Wakati ambapo nilikuwa kazi, I was working at that time, nilikuwa nafanya kazi pande za Narok. Mungu akanielekeza nikamwombea. And the only thing that I told God, I don't know what means you are going to use. Sitaki kujua utatumia mbinu gani yoyote ile, lakini ninatamani nione babangu akibadilika. So even though I prayed in secret na sikumwambia kitu yoyote, after 1 week my dad called me, na sikuwa nimemwambia ati nilikuwa namuombea. Akaniambia kuwa amewacha sigara. So after another 2 weeks, before that month ended, akanipigia simu the same same. Akaniambia nimewacha pombe na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. So haijalishi udogo wako, haijalishi unatoshana namna gani, just know that there is something that the Lord has placed in you. Kuna lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ambalo linaweza fanya ubadilishe maisha ya wanaokuzunguka, iweze kubadilisha maisha ya marafiki zako, iweze kubadilisha maisha za ndugu zako, iweze kubadilisha maisha na hata ya wazazi wako. Sasa hizi my dad ni kiongozi wa wazee katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Is that not a testimony? Si hapo Mungu amefanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijidunishe ati useme mimi ni mdogo. Hapana, haijalishi mahali ama familia ambayo umetoka. Mungu anaweza kukutumia kubadilisha the story of that family. Bwana Yesu asifiwe. So now we understand that we are being called for a purpose. We are here for a purpose. Tuko hapa kutimiza makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And that's why our title for today is We are called for a purpose. Hallelujah. So, and in that, we are led to the book of John chapter 9 verses 4.
Whereby inatuambia kuwa wakati utakuja, wakati ambapo hautaweza kuhudumu. So ni vizuri tuweze kutumia ule muda tuko nao kufanya mapenzi na ama kufanya zile kazi nzuri na kueneza purpose ya Mungu na kufanya ile kazi ambayo itakayomtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muda ni mchache, siku itafika. The Bible says that as long as it is day, let us do the will of God. As long as it is day. Wacha tuendelee kufanya ile kazi ambayo inamtukuza Mungu as long as bado ni mchana, kwa sababu usiku waja na hautaweza kufanya kile ambacho ulikuwa unafaa kufanya wakati uliopita. Bwana Yesu asifiwe. So kama saa hizi ambavyo unapata vijana wanamrukarukia Yesu hapa, wakati utafika hautaweza kurukaruka hiyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So if you have that time to do that, just do it for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo wewe bado ni kijana, mtumikie huyu Mungu kama vile hautakavyomtumikia tena. Bwana Yesu asifiwe. As long as you are a youth, just devote yourself to the Lord, for he has called you for a purpose. Just devote yourself fully to fulfill the purpose of God, because a time will come hautaweza kufanya yale makusudi tena. Saizi unaweza pata nguvu ya kutembea kutoka hapa uende mbali zaidi, lakini wakati utafika hautaweza kutembea sana kueneza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Saizi wewe ni kijana, unaweza kuenenda kwa kesha za aina mingi mingi, unaweza kuenenda kwa kesha places tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. You can commune easily because you have time and because you don't have people who are relying you for now. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafika utajaribu kwenda kwa hizi keshas, hautaweza. Wakati utafika utajaribu kwenda katika shirika, hautaweza. Lakini wakati ambapo Mungu amekupea hii nguvu ambayo amekupa, maana bado ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuitumie neema hii vizuri kuifanya kazi ya Bwana. Hallelujah. So as long as it is day, let us just do the will of God fully, devoting ourselves to fulfill the purpose of God. Wacha tujiachilie kwa huyu Mungu atutumie. Haijalishi wewe ni kijana, wewe ni mzee, ile kazi ambayo Mungu anakupatia, just do it fully with one heart. Bwana Yesu asifiwe. For this is what the Lord has called us to do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So tunapatanga tu like sometimes unaweza kuwa na muda wa kwenda kanisani, lakini useme tu hata si feel kuenda tu yani. Bwana Yesu asifiwe. Ama una feel tu like okay, like maybe ulikuwa umejipanga kwenda kanisani, lakini kitu inatokelezea tu hivi, unasema sitashinda nikienda because nimeitiwa ka form fulani hapa hivi, wacha nikimbie huku sababu kanisa haifanyi nini, haihami. Si ndio? Hiyo si ndivyo tunasemanga? Haleluya. Haleluya. So unasema wacha niende ni changamke na hii form hapa hivi, kanisa haihami. Haleluya. So the Lord is telling us, usiangalie zile vitu ambazo zinatendeka huku nje, just focus to doing the will of God. Maana ni mapenzi ya Mungu na ni makusudi ya Mungu uweze kupatikana katika kanisa. Ili for you to identify what the Lord has called you to do, you have to be in his presence. Hallelujah. So as long as you are in the presence of the Lord, it doesn't matter whatever thing that you are going to do. Unaweza pata pengine uko kwa kanisa, lakini you feel too like, ai, hii kanisa sasa nani anaoshanga? Lazima watu wakuwe wakilipwa kuosha? Hapana, nitakuwa nikijitolea kufanya nini? Kuosha hii kanisa. Unapata pengine unaenda unapata maybe kama washrooms pengine hazina tissues, unasema hapana, haiwezi kaa hivi, wacha nitafute hizi tissue papers nizikuje nizihang wapi? Sio bado ni kazi ya huduma? Are we not called for a purpose? Bwana Yesu asifiwe. Unapata pengine katika vikundi, maybe unapata katika kikundi cha watoto kuna walimu wanahitajika, uko pale unahisi tu ai, ama na, yani nina feel tu like naweza funza watoto. Bwana Yesu asifiwe. That is still a purpose. Una feel katika kikundi cha teens pengine wanahitaji maybe walimu, wanahitaji watu wa kuwa counsel. Uko pale, Mungu anaweza kutumia wewe kufanya ile kazi ya counseling, lakini wakati ambapo hauko hapo, nani atatumika? Will you identify your purpose? No, we cannot identify our purpose. Bwana Yesu asifiwe. So, and these are okay, like for us to be used, there are points that we have to go through here. The Bible tells us in the book of Matthew chapter 9, verses 37 and 38.
Hallelujah. Matthew 37, Matthew chapter 9. Matthew chapter 9 verses 37 to 38. So lakini kwanza tutaanza na verse 37. Bwana Yesu asifiwe. So na inasema, then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unapata katika kanisa mambo ni mengi ya kufanyika, lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. So unapata maybe in the children's ministry walimu ni wachache pale hivi, ama sometimes unapata hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko pale hivi, Mungu anaweza kutumia wewe. Unapata tu like unaweza pata msukumo tu wa kufanya kazi katika nyumba ya Bwana. Usifinyilie ule msukumo. Just give yourself. Just be ready to give yourself and to or just to offer yourself to fulfill the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. For you to fulfill that purpose of God, you have to just give yourself. Be ready to give yourself. Offer yourselves. Bwana Yesu asifiwe. As living sacrifices. Living as a living sacrifice, as a living sacrifice, it is where you just give yourself. Kuishi kama dhabihu iliyo hai ni kule kujitolea kwa kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bila kusukumwa. Unajua kuna wale watu wanaongojea like, yani lazima ushinde ukifuatiliwa, unashinda ukiambiwa, "Hey mazee, kuja ufanye hivi bana. Tafadhali tu kuja, oh tutakulipa." No. Just working for the Lord, you have to have, yani it has to come out of your heart. Bwana Yesu asifiwe. It is from your spirit that is flowing. Maana Biblia inatuambia from the abundance of the spirit the mouth speaks. Hallelujah. And also how we live, ambavyo tunaishi sisi inaonyeshana kilichojawa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unahisi msukumo katika maisha, wakati ambapo unahisi msukumo kwa kufanya kazi ya Mungu, just give yourself to it. Bwana Yesu asifiwe. Maana haujui mahali baraka yako inakujia, haujui mahali ambapo Mungu atakuja kupatana nawe, haujui mahali ambapo Mungu anataka uelekee ili akubarikie katika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kufulfill purpose yetu, Mungu ako pale hivi mbele yetu na anatuambia kuwa hatatuachilia, anatembea na sisi, maana anajua changamoto ni mingi katika kufanya kazi ya Mungu. Wakati mwingine unaweza pata maybe yani unatamani sana kuwa giver katika kanisa, lakini unapatanga tu like changamoto zinakuja tu like wakati ambapo unataka kupeana sana unakosa sometimes. Biblia inatuambia katika kitabu cha Psalms chapter 34 verses 17. Many are the afflictions of a righteous man. Many are the afflictions of a righteous man, but the Lord will deliver them from them all, and not even a single bone from them will be broken. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kupatana na changamoto katika maisha, utakuja kupatana na changamoto katika huduma, lakini Mungu anatuambia ya kuwa yeye ni mwaminifu, atatusaidia sisi hata kama changamoto zitakuwa nyingi namna gani, atatusaidia sisi na hata achilie mfupa hata mmoja wetu uweze kufanya nini? Uweze kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you agree and the moment you just devote yourself to do the will of God, the Lord will always be with you and he will always be ready to walk with you hand in hand. Hata kuachilia, maana anakushika mkono kwa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatuambia, I will hold you with my righteous right hand. He will walk with us step by step. As long as unaendelea kufanya makusudi ya Mungu, Mungu anatembea na wewe. Haijalishi zile changamoto utapitia, Mungu ako tayari kukushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. So while fulfilling the word, the purpose of God, we have to understand that we are called for a purpose, and that is coming from the book of John 15:16, ambayo inasema, let me read it for you. Ukifika hapo unasema amen. John chapter 15 verse 16. Biblia inasema, You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit, fruit that will last. And so whatever thing that you ask in the name of the Father will give you. Everything that you ask in my name, the Father will give you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tumeweza kuitwa, tumeweza kuchaguliwa na huyu Mungu. Haujakuwa hapa accidentally, hapana. Haujapatikana katika huduma accidentally. Macho hukupatikana katika keyboard accidentally. Peter hukupatikana katika praise accidentally. Our bishop hukupatikana mahali huko accidentally. Sisi wote tuliweza kuitwa kufanya kazi ya Mungu. Mungu ndiye alituchagua sisi, hatukumchagua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni neema ambayo aliyotuonekania nayo, ni neema iliyotukirimia sisi tukaweza kupatikana mahali ambapo tuko sasa hivi, hata katika kusimama katika imani, hata katika kusimama katika huduma, bado ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi wanajaribu na wengi wanarudi nyuma, lakini bado Mungu amekushikilia, bado Mungu amesimama na wewe, bado Mungu amekauka na wewe. Mbona usijiulize, Mungu umekauka na mimi, ni kusudi gani hilo unataka mimi niweze kutimiza katika kanisa? Unajua si tu kuitwa kukuja tu kukaa kwa church tu hivi kusikiliza sermon, alafu unaenda nyumbani unalala, unatulia, una relax, you just pray the whole week and then come back on Sunday. No, we are called for a purpose. In the church, we are called to do something. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anaweza kuja asimame hapa na ahubiri, si ndio? Na sio kila mtu anaweza kuja asimame hapa na aimbishe. Na sio kila mtu anaweza kuja hapa na afanye kazi yenye Philemon anafanya hapa hivi. Na sio kila mtu anaweza kuja hapa hivi acheze piano kama Mato. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anaweza kuja hapa acheze drum set. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu kuna ile kazi ambayo Mungu amekuitia. And that's why anatuambia, you did not choose me, but I chose you so that you may go out and bear fruit. Na si matunda peke yake, bali ni matunda ambayo yanaweza, yani matunda yatakayo ishi, fruits that will last. Lasting na Kiswahili ama ni kuishi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So that we may go out there tuweze kuzaa matunda mema na matunda yatakayoweza kuishi. Unaweza nenda pale hivi nje, umetoka kanisa, katika kanisa umepatana na rafiki yako mmoja, pengine hakwenda katika kanisa, you just share the word of God kenye uliweza kusoma katika kanisa, you just go and share with him. Si lazima ushinde kumwambia mambo mingi. Unaweza mwambia na leo tulisoma kuhusu kazi, yani kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mwambia maybe leo tulienda tukasoma ya kuwa kumwishia Mungu ni kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda katika kanisa yani si kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. So by doing that unaweza pata unabadilisha maisha ya yule rafiki yako, na bado hiyo ni kazi ya huduma, and you are still bearing fruits and fruits that will last. Kwa sababu wakati ambapo utakapombadilisha yule rafiki yako aingie katika kanisa, hilo ni tunda na ni tunda ambalo litaweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuzaa matunda si kukuja hapa kusimama na kuhubiri peke yake, si kukuja kusimama katika madhabahu na kuimba peke yake. Hapana, unaweza nenda pale hivi nje katika kazi yako, unaweza kuwa yani how you just live and how you just handle your customers. Pengine uko na duka pale hivi, akikuja unamwambia, unajua Mungu anakupenda mazee. Yani ule mtu atakitoka pale hivi atajiuliza tu, na mbona mtu ameniambia hivi? So by that ataenda akimeditate, mbona huyo mtu akaniambia hivi, na mbona basi akaniambia Mungu ananipenda? Kwa hivyo kuna kitu ambacho ameona ndani yangu. Pengine kuna yani, unajua unapatanga watu pengine wako na stress, unapatanga yani mtu pengine yani life imemchapa tu, yani unaona ni kama amefika mwisho. Ule mtu unaweza kuja kama an encourager, uweze kumwambia ya kuwa Bwana anakupenda na Bwana ataweza kukusaidia. Haijalishi zile hali ambazo unapitia, Mungu yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza badilisha maisha ya yule mtu, na siku itafika utakuja kuyaona yale matunda ambayo ulioweza kupanda ndani ya maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So bearing much fruit and fruit that will last, ni mpaka sisi tuweze kukubali kutoka na kufanya kile kitu ambacho Mungu anakusudia katika maisha yetu. Ndio maana nikaanza na kusema yani wale watu ambao una encounter kila siku haupatani nao kimakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makusudi. Wale marafiki ambao uko nao, kuna makusudi ambao unafaa kucheza, yani ambao unafaa kutimiza katika huduma ili uweze kubadilisha maisha ya wale marafiki zako.
Pengine katika familia kuna zile changamoto unaziona, si lazima uende uongeleshe. You can stand as an intercessor of your family. Bwana Yesu asifiwe. Bado hiyo ni kueneza kazi ya huduma, ni kueneza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So living a life, yani walking in the life of fulfilling purposes, the purpose of God that is, we are not just doing it in vain. Kwa maana si kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kosa kuona matunda yake saa hizi, unaweza kosa kuona matunda ya ukarimu wako saa hizi, lakini wakati utafika na utaweza kupatana na baraka, kwa sababu haujui ni nani unayepatana naye saa hizi. Unajua unaweza badilisha maisha ya mtu mmoja sasa hivi, and after a while pengine unaweza kuja ubadilishe maisha ya mtoto mmoja, si ndio? Unaweza enda pale hivi kwa street upatane na mtoto tu, like umwangalie tu, umhurumie, useme tu nimefeel tu nisaidie huyu mtoto. Haujui ni nani unasaidia, si ndio? Wakati utafika ule mtoto atakuja kufika mahali, yale matunda ambayo ulioweza kupanda ndani ya maisha ya huu mtoto, we mwenyewe ndio utakayeweza kufanya nini? Kuyalia, si ndio? So the moment you just do something nice in the life of that kid, siku itafika na utahitaji usaidizi, kwa sababu leo ni mimi na kesho ni nani? Ni wewe, si ndio? So unaweza badilisha maisha ya mtu mmoja saa hizi na usahau, kwa sababu si lazima ungoje kulipwa hapo hapo. No, you just do good as you are doing it for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye kazi tu like, yani tukingoja kulipwa, si ndio? Wacha tuifanye kazi ili tuweze kumtukuza Mungu. Na katika kazi hiyo usingoje kulipwa hapo hapo, maana siku itafika na yale matunda ulioweza kupanda utakuja kuyakula siku moja. Bwana Yesu asifiwe. So doing the will of God, you don't have to be forced. Si ndio? Si ndio tumeona? So ni kujitolea na kujituma. Inalingana na bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. So devoting yourself to the Lord, it also needs you, it also, how, yani, for you to be used by God, you also have to allow transformation. You have to be ready for transformation. Bwana Yesu asifiwe. And this one we find it in Isaiah chapter 6 verses 5 to 7, whereby haya ni maneno ambayo Isaiah aliyoweza kusema baada ya kumwona Mungu. Alisema, "Woe unto me, woe to me, I cried, I am ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among a people of unclean lips, and my eyes have seen the King, the Lord Almighty." Bwana Yesu asifiwe. Verses, so hapa hivi wakati ambapo Isaiah alimuona Mungu, alikumbuka yale yote ambayo aliyoweza, yani ya kuwa alikuwa ananena maneno, yani okay, like he was a man of unclean lips. Saa zingine unapatanga, unajua kuna, yani unapatanga unaongea ulimi inateleza. Unajua tunasema ni ulimi kuteleza, si ndio? Tunasemanga ulimi inateleza, si ndio? Unasema pengine ile kitu ambayo haifai. So wakati ambapo Isaiah alimuona Mungu, alidhania ya kuwa huo ndio mwisho wake, kwa sababu alikuwa anajua ukimuona huyu Mungu wewe umeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So he understood that he was a man of unclean lips. Alielewa ya kuwa yani maongezi yake hayakuwa makamilifu kulingana na ambavyo Mungu alikuwa anataka, alivyokuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe. So he cried bitterly because he knew that that was his end. But then after the Lord saw that he was, yani, after the Lord saw his broken heart, hapo ndipo aliingia katika verse 6 akasema, then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar. With it he touched my mouth and said, "See, these have touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Wakati ambapo uko tayari kujipatiana kwa Mungu, hapo ndipo Mungu anakuongoza. Hapo ndipo Mungu anakuongoza ili aweze kukusafisha kwanza, because for you to be used for the purpose of God, you first have to be cleansed. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza ukubali kubadilishwa ili Mungu aweze kukutumia. Okay, you have already devoted yourself na uko tayari kujipatiana kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atakuja, yani Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atakuhimiza na atakukumbusha pengine yale mambo ambayo ulikuwa umeyafanya pengine pale awali ukayasahau. Mungu anakuelekeza, anakukumbusha, anakuambia hapa na hapa ulifanya hivi na hivi and you're supposed to rectify this, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. So the Lord will lead you and he will give you the grace to be transformed. Bwana Yesu asifiwe. So we have to allow to be transformed. Lazima tukubali kubadilika ili tuweze kufanya makusudi ya Mungu, kwa sababu hauwezi tumika. Unajua sana ni kama venye unapatanga kikombe ilikuwa imekunywa uji, alafu nikuje nikuwekee nayo chai, utatumia? Hauwezi, si ndio? So the moment the Lord has called you from among people, wakati ambapo Mungu amekuchagua kutokana na watu wengi, the moment you have already given yourself, the Lord, yani the moment you give yourself, the Lord anakuanga ashakuchagua na ashakuita ili unaweza kujipata wapi? Pale. So you cannot be convicted unless something has convinced you. Bwana Yesu asifiwe. So katika kujipatiana katika huduma, Mungu ndiye anayetuhimiza tuweze kupatikana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So he transforms you first through his word na kwa kupitia maombezi. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you pray, the moment you just read the word of God daily, the Lord transforms you. Because this is how we are being renewed. This is how we are being transformed by the renewal of our minds. The moment you read the word of God, your mind is being renewed. Unafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kutumika katika kazi nzuri ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So you have to allow transformation in your life. Bwana Yesu asifiwe. And so another one, you have to be dead to self, because you have point number 3, you have to be dead to self. And that comes from the book of Matthew chapter 12 verses 24. Matthew 12, 24. Oh, it's John, not Matthew. Sorry. So, in the book of John 12, verses 24, inasema, very truly I tell you, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anakubadilisha, kuna wale marafiki atakuondoa katikati yao, kuna zile njia ambazo atakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. He has to transform you. That is after transformation. That is after the process of transformation, because you have to be dead to self, like you have to let go of your past. Lazima kwanza uachilie zile njia ambazo ulikuwa unatembea nazo hapo awali ili uweze kuingia katika makusudi ya Mungu. Lazima akuondoe mahali ulikokuwa, aweze kukuweka katika level nyingine, kwa sababu ili aweze kukusafisha na aweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. So unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains to be only a single seed. Wakati ambapo ulikokuwa unaishi katika dhambi, ulikuwa ni wewe peke yako. Hakuna matunda mema uliokuwa unaweza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo utajitolea uweze kuondoka katika that comfort of living in sin and just walking into his righteousness, this is where you start bearing fruits, and fruits that will do what? And fruits that will last.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anakuondoa katika zile njia, anakuingiza katika njia na makusudi yake, hapo ndipo unaanza kufanya mapenzi ya Mungu. Hapo ndipo unaanza kueneza kazi nzuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaweza kuanza kufanya, yani unapata zile njia ambazo unaishi nazo. Kuna wale watu ambao wanasoma na wewe, wanasema yani wale marafiki uliokuwa nao huku, kwa kweli watakuangalia waseme, na yenyewe huyu jamaa amebadilika na ninaona hata maisha yake imebadilika. You are also going to change the life of your friends. Bwana Yesu asifiwe. This is how we still bear fruits and fruits that are going to last. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the moment you just walk out of sin, the moment you just walk out of your past, and the moment you just align in the will of God, this is how you start bearing fruits and fruits that will last. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And so, after dying to self, this is now where we come back to Isaiah chapter 6 verse 1 that says, after King Uzziah died, after I died to self, I saw the Lord. Bwana Yesu asifiwe. After King Uzziah died, this is when Isaiah saw the Lord. Bwana Yesu asifiwe. After you die to self, this is now when you come and see the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo unajiachilia, yani unawacha past yako. Wakati ambapo unawachilia your past, hapo ndipo unaanza kuona matendo ya Mungu. Hapo ndipo unaanza kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Hapo ndipo unaanza kuona ya kuwa yenyewe Mungu hapa hivi yenyewe amenisaidia. Wakati ambapo nilikuwa huko sikuwa naona hivi. Ile favor ambayo unaanza kupata, hapo ndipo unaanza kuona ukuu wa Mungu. Na katika makusudi hayo, na katika ukuu huo, hapo ndipo bado marafiki zako wanaona kwa kweli kuishia huyu Mungu ni kitu na ni jambo la thamana sana. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you just die to self, you are not only dying for yourself, but you're also dying for them that are watching you, because you're also teaching them how to just let go of the past and live a new life of transformation and see the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, and after all this, after Isaiah saw the Lord, and after you have already died to self, we now come to the book of Isaiah chapter 6 bado verses 8 to 9, ambayo Mungu alikuwa anamuuliza Isaiah, whom am I going to send? Bwana Yesu asifiwe. This is after Isaiah ameweza kusafishwa, after Isaiah ameweza kusafishwa, after wewe umeweza kusafishwa, after Mungu amekubadilisha, hapa anakuja na kuuliza, whom am I going to send? Are you ready to fulfill my purpose? Bwana Yesu asifiwe. Are you ready to do the will of God? This is now when God leads you to your purpose. And now verses 9 inatuambia, inasema, acha tu nisome tu haraka haraka. Inasema, in that year the king Uzziah died, I saw the Lord high and exalted, seated on a throne, and the train of his robe filled the temple. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you die to self, this is when the Lord just fills you and he transforms your life. He fills you with glory. Anakujaza na utukufu ili wale ambao wanakuangalia, yani wanaona kwa kweli maisha ya mtu huyu, ya ndugu huyu, maisha ya huyu dada, maisha ya huyu kijana, maisha ya huyu mtoto kwa kweli yamebadilika, kwa sababu Mungu amembadilisha na kwa sababu alikubali kuondoka mahali alikokuwa akiishi katika utumwa wa dhambi, alikokuwa akiishi katika utumwa wa dawa ya kulevya, ambako alikokuwa akiishi katika utumwa wa immorality, wakati ambapo yani mahali alikokuwa akiishi katika utumwa, yani entanglements za aina tofauti tofauti. Wakati you die, the moment you have died to self, this is when you see the Lord seated on the throne. Hapo ndipo wakati Mungu anakuja, anaujaza yani anayajaza maisha yako na utukufu na anakuinua katika viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the moment you just separate yourself from your past, wakati ambapo unaachana na past yako, Mungu anakubadilisha. And this is where And after that, that is when we come to verses 8. Then I heard the voice of the Lord saying, "Whom shall I send? Who will go for us?" And I said, "Here I am, send me." After you have been transformed, this is where the Lord comes and calls you. Alafu, you have to just be ready to do the will of God. Just say, "Lord, I am here. Are you going to be available for me?" Just tell the Lord, "I am ready for you. I will be available for you. Niko tayari kufanya mapenzi yako. Niko tayari kufanya makusudi yako Bwana, ambayo uliweza kukusudia katika maisha yangu. Niko tayari kuyatimiza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So and that's when the Lord says in verse 9, "Go and tell these people." This is when the Lord now sends you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This is now when the Lord sends you. Na anakuambia enenda. Alivyoweza kumwambia Gideoni, go in the strength that you have. Kwa hivyo, we already have the strength in us and we already have that purpose in us. Ni ile tu wakati ambapo haujaigundua hauijui. Oh, ama ni wakati ambapo hauijui haujaigundua, si ndio? Ama so unless you just live according to the word of God, this is when you are going to identify the purpose of God. Bwana Yesu asifiwe. So and this is, na hapa ndipo mahali ambapo Gideon aliweza kuambiwa na Mungu, enenda kwa ile nguvu, in the strength that you have, yani the ability that you have, yani kwa ile nguvu ambayo ulio nayo. Sisi ndani yetu kuna nguvu ya na kuna uwezo wa kufanya ile kazi ambayo Mungu ametuitia na kufanya makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo umekubali kubadilishwa, hapo ndipo Mungu anakutuma. Sasa enenda fanya hivi na hivi. Enenda, anakutuma, unaenda unapatana na mtu pale hivi nje, anakuambia fanya hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unapatana na mtoto pale hivi nje, pengine alikuwa mzazi wake alikuwa ameshindwa kumlipia karo, anakuambia mlipie karo. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda unapatana na pengine mtu alikuwa anapitia changamoto, alikuwa anataka mtu wa kumuongelesha tu. Mungu anakuja na anakuelekeza kwa mtu yule, anakuambia muongeleshe. And he does not just send you, maana anakuweka pia maneno katika kinywa chako ili uweze, yale maneno ambayo yatakaweza kumsaidia yule mtu ambaye anataka usaidizi mahali pale. So ile ability ambayo Mungu ameiweka ndani yetu, we cannot identify it unless we just devote ourselves to God. Unless we die to self, this is when you are going to identify the purpose of God. And this is how we are going to identify our abilities. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo tutakaweza kuidentify nguvu zetu na uweza wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio sisi, ila ni Mungu anayeishi ndani yetu. So through the Holy Spirit, hapo ndipo unaweza kuidentify purpose ya nani? Purpose ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So, and the Bible tells us in the book of Matthew chapter 10 verses 16. This is after umejiachilia kwa Mungu, umejipeana kwa Mungu. And this is now where he comes and tells you, "Behold, I send you as sheep among wolves. Be ye therefore wise as serpents and as harmless as doves." Kwa sababu wakati ambapo ulikuwa unaishi katika dhambi, unapatanga watu ulikuwa ule mtu wa mahasira tu mazee, unapata tu yani ukifanyia tu kitu kidogo, umekula ndimu, ama inaitwa kuuma ndimu, si ndio? Yani umekasirika. Bwana Yesu asifiwe. But the moment you just come across God, he transforms your life. Ile hasira anaiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Anabadilisha maisha yako, anakufanya kiumbe kipya na anakutuma. So the moment he sends you, he has already transformed you. You are as harmless as a dove. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaweza huko hivi nje, anajua changamoto ziko huko nje, changamoto ziko katika huduma, lakini huyu Mungu atakubadilisha, akufanye zile hasira ulizokuwa nazo ataziondoa zote na akufanye kiumbe kingine kipya. Aweze kukuweka upole ndani yako, aweze kukujaza na neema, na aweze kukujaza na yani kukuongeza uweza. Bwana Yesu asifiwe, ili uweze kukamilisha makusudi yako. Bwana Yesu asifiwe. So the moment we serve the Lord and the moment we just devote ourselves to God, he is always ready to walk with us. Anaelewa changamoto ziko, lakini alituambia pale awali ya kuwa hataachilia mfupa wetu Uweze kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. So na tukimalizia, remember Mungu aliweza kumwambia Timotheo, Paul aliweza kumwandikia Timotheo akamwambia, fan out your gifts into flames. So ile kusudi ama ile neema ambayo Mungu amekuwekea ndani yako ama ile karama ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ukiifanyisha kazi unaweza unaibadilisha kutokana na mahali ambapo na venye ilianza kuwa, na anaifanya kuwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Because you are being changed from glory to glory. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the moment you fan up your gift into flames, it is by doing good na kufanya makusudi ya Mungu, yani kuendeleza kazi ya Mungu. Umeenda huku hivi nje, you spread the word, the work of God. Bwana Yesu asifiwe. Ile kazi ambayo Yesu Kristo aliyokuwa ameanza katika ulimwengu huu, wakati ambapo unaiendeleza, Mungu anakuinua katika viwango na viwango vingine. Kwa maana mimi ninaona Mungu akiwa kama an investor. The moment you just invest in a business, you expect profits. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo unapata zile faida katika ile biashara ambazo umewekeza, ile biashara inaenda ikididimia ama inaenda ikipanuka? Inapanuka, si ndio? So the moment you work for God, you don't remain the way you are, but you are being changed from glory to glory. Bwana Yesu asifiwe. Unaondolewa katika utukufu hadi utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And now this is where and this is how we are going to conclude it, because the Bible tells us in Hebrews chapter 1 verse 7, in speaking of the angels, he says, he makes angels spirits and his servants flames of fire. Kwa hivyo wakati ambapo umekubali kufanya makusudi ya Mungu, anakubadilisha, anakufanya kuwa miale ya moto. Kwa kuwa anajua changamoto ziko, utajaribu kupigwa, lakini ili uweze kusimama, lazima akuweze kukubadilisha na akufanye uwe imara na umesimama zaidi. Bwana Yesu asifiwe. He has made us flames of fire. Bwana Yesu asifiwe. And also he extends, and you also see it in the book of Psalms 104 verses 4. He has made wind his messenger and his servants flames of fire. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unapata tu like unashtukianga tu ujasiri imetoka tu from nowhere. And not just from where, lakini si kutoka tu kwa nowhere. Unapata the Holy Spirit in you gives you, anakupea hiyo ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kufanya makusudi ya Mungu, lazima uwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata watu watakuja kukumock, utapata watu watakuja kukupiga, lakini Mungu amekupea huo ujasiri. And this is how the violence of the fire comes in. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ile moto ya kwenda kupigana, lakini ni ile moto ya kueneza kazi njema ya Bwana ambayo Bwana Yesu aliyokuwa ameanza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the moment you do the will of God, we are being made not just people, but we are being transformed into being flames of fire. Tunaelewa moto ukiingia katika msitu unateketeza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo pengine Mungu amekuita, just go and intercede for a certain place. Just understand, I'm not just going as Joseph, but I'm going as a flame of fire, and I'm going to bring down territories. Bwana Yesu asifiwe. Zilizoinuliwa ambazo Mungu alizoweza, alizotaka uweze kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. So being a flame of fire bring down the strongholds in a family. Zile unajua unapata kuna zile kuna ile minyororo iliyoweza kuwa pengine inafunga katika familia, kuna zile barriers ambazo zimesimama mbele yenu katika familia. The moment the Lord calls you and the moment you align yourself, wakati ambapo unajipatiana kufanya makusudi ya Mungu, Mungu anakubadilisha, anakufanya silaha ya kuweza kuvunja vunja chains zote, kuweza kuvunja vunja yokes zote, yani mitego yote ambayo muovu ameweka mbele ya familia, yani mitego yote ambayo ameweka mbele yako before your siblings. Bwana Yesu asifiwe. He gives you that ability because he has called you and he has transformed you, and because you have already accepted to align in his will, he has made you a flame of fire that nothing can ever stand before you.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni magani ambayo unapitia, haijalishi ni hali ngumu gani hiyo unapitia katika maisha, haijalishi familia yako inaishi namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ambapo utamtazamia huyu Yesu, wakati ambapo utajiachilia kwa huyu Yesu, umwambie Bwana, nimekuja, nitumie kama chombo, niko tayari kutumika na wewe Bwana wangu, nisaidie niweze kuishi kulingana na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. That's when the Lord comes in and he transforms you. That's when you start seeing the glory of God after you have died to self. This is when you come and see the Lord seated on the throne, exalted, and the train of his robe fills his temple. And wherever, yani na tunajua kuwa the temple, yani our hearts are the temples of God. So the glory of God fills our heart. Bwana Yesu asifiwe. So wherever you go, the glory of God moves with you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So nikimalizia, nilikuwa nataka tuweze kujiuliza swali moja. Are we ready to do the will of God? Mungu akikuita masaa kama haya, uko tayari kufanya kazi yake? Are you ready to understand the purpose of God? Je, uko tayari kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi tumeitwa kwa makusudi tofauti tofauti. Kenye mimi nimeitiwa sio ambacho wewe umeitiwa. What I can do, not yani what you can do, it's not what I can do. Bwana Yesu asifiwe. We have been given different abilities and according to the will of God. But zote zinafanya, yani zinaendeleza kazi ya Mungu na zote ni kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. So the moment you understand you are called for a purpose, you will be able to stand and you will be able to walk and align and you will be yani according to the will of God. Maana Biblia inatuambia yani just live a life worthy of the calling that you have received. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuweza kufanya makusudi ya Mungu, wacha tuishi maisha ambayo yani yatamtukuza huyu Mungu. Wacha njia zetu ambazo tunapitia, acha maongezi yetu, wacha yawe ya kumtukuza Mungu, wacha yawe ya kuleta faida katika masikio ya wale wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yao yaweze kuleta ubadilifu. Bwana Yesu asifiwe. So just align yourself unto the will of God and you will see the glory of God and you will see the Lord seated on the throne and highly exalted. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika moja waweza kumwambia Bwana, niko tayari kubadilishwa na wewe, niko tayari uweze kunifanya chombo Bwana, niko tayari kujipeana kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Just go before the Lord, just give yourself a minute and just go before the Lord and tell the Lord, Lord, I have heard your word and I'm ready to be transformed, oh God. Just fill me up, oh God, with your Holy Spirit and lead me in accordance to your will. Lead me in accordance to your purpose, oh God, that in all that I do that you may be glorified. Mimi nipungue ili wewe Yesu uweze kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo. As I welcome our mom akuja tufungie kwa maombi. Ninaomba our mom, you're welcome. Just come and wind it up for us katika jina la Yesu Kristo.
Thank you so much. Tunashukuru sana Bwana kwa jinsi ambavyo amemtumia kijana yetu Joseph kwa sababu ya kutuletea ujumbe huo that we are here for a purpose. Na kwa hivyo kuna majukumu ambayo Bwana ametupa na hatuko tu hapa. We are not just here. Kila wakati unapoamka asubuhi, inafaa katika mawazo yako ufahamu hivyo ya kuwa you are created for a purpose and you ought to fulfill that purpose. Kwa hivyo makusudi Bwana aliyo nayo ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana tusaidie tukaweze kutekeleza. Nashukuru sana kwa ajili ya Roho Mtakatifu kuweza kumtumia katika kiwango hicho, na tuzidi kuombea vijana wetu ya kuwa Bwana atazidi kuwatumia. We are so grateful that he has realized God has called him for a purpose. And so ujumbe huo umeletwa kwetu siku ya leo ya kuwa Bwana ametuita kwa makusudi, na kwa hivyo makusudi hayo ndio yafaa tuweze kuyafuatilia ili Bwana akaweze kutimiza. He spoke of a point that is very, very encouraging, that we need to die to sell our